Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Naomba tuanzie hapa. Si kumwona amekasirika hivi Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu. Hebu tumtazame ndo tuzidi.
Na viongozi wako serikalini ndio wenye kampuni za G2G. Ati wao sasa wanahesabu faida, Wakenya wakilia wakiweka mafuta. The leaders of Kenya, you should be ashamed of yourselves that you are buying money printing machines ya kuhesabu faida yenu ya G2G wakati Wakenya wanalia wakiweka mafuta na bei ya juu. It is a shame na ya kuonyesha ya kwamba wakora tu wenye wako katika G2G wanapata faida Wakenya wakilia. Sasa wameenda Turkana, wameiba mafuta ya Wakenya ya Turkana, sasa ni yao binafsi. How much is enough? How much is enough? Kwani mwanaume mmoja tupo inatoshana nini ukule kila kitu hii dunia? G2G unakula faida Wakenya wakilia. Mafuta ya Turkana instead ya isaidia watu wa Turkana, umechukua umeiba ni yako. How much is enough for one man? Asanteni.
Mheshimiwa, just one.
Yes.
My name is Mike from TV47. When this regime got in, VAT ilikuwa ngapi?
VAT Ilikuwa 8%.
8%. Wakaongeza to 16%.
Yeah.
Na ndio maana tumefika hapo tuko saizi. If at all they reduces this VAT to 8%, when Uhuru was leaving the presidency, mafuta ilikuwa 159 shillings.
Yes, 159.
Why will it be by 27 shillings? Because imepanda by 27 shillings.
Yes.
If 8% itatolewa irudi 8% VAT, then tunafaa turudi pale kwa 159.
Yes.
Right?
I agree with you. Kuna vitu kadhaa na Kagongo, hiyo ni swali mzuri. Anauliza tukiondoa kodi ile serikali hii imeongeza. Hata Wakenya hawaulizi ya, tunauliza tu ile kodi hii serikali imeongeza, waondoe tu hiyo. Kagongo anauliza bora mafuta isirudi 160. Na hiyo ni swali mzuri sana. Ni kwa sababu tumeongeza vitu zingine. Ukiangalia excise tax, angalia VAT, angalia pesa ilikuwa inapeanwa ya subsidy was a little higher that time. So vile nataka niseme ni kwamba kulingana na hiyo swali, the intervening period, bila kugoja sana, kwanza turudishe VAT kwenye ilikuwa 8%. Hiyo peke yake itaondoa kwanza kodi an extra other than the one that was purportedly given yesterday, itakuwa shilingi 8. Lakini kumbuka ya kwamba fuel levy pia imeongezewa na shilingi 7. So hiyo ni pesa ingine direct to the liter of fuel. Hiyo ni shilingi 7 iliongezwa 2024. Lakini hii pesa ya fuel stabilization, Wakenya ni vizuri waelewe, si pesa hata itawekwa katika bajeti, ni pesa wao wenyewe washalipia kwa mafuta miezi ambayo mafuta ilikuwa chini. So that is money that is also available. So the practical reasons we are giving ni kwanza mafuta isiongezewe, then tujiulize itarudi vipi vile ilikuwa 159 wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anaondoka. So what I have given is practical, that it should be done now. And then in the medium term, in the next month or two, then we start talking about reducing VAT further, kama vile tumeona nchi kama Zambia, kama vile tumeona nchi zingine zikifanya kwa niaba ya kujali uchumi wa nchi zao.
Asante, asante. Sawa.
Nitasema maybe kwa wale wa ile lugha ingine, Ramogi.
Ramogi.
So I'll be brief also so that I don't keep you. Ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kuga atĩ andũ a Kenya nĩ arakaru mũno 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 nĩ kuonania atĩ thirikari, atongoria a thirikari handũ ha mandiru na ũhoro ũyũ wa maguta kuma rĩrĩa waumĩrire mweri 28 wa February, tukoretwo tukiona atongoria a thirikari mareka campaign Handũ ha kuonania ũtongoria maũndũ-inĩ maya. Na ũhoro ũyũ wa maguta nĩ wambĩrĩirie already kũ affect andũ a Kenya. Rĩrĩa ngari ciongerera thogora wa fare, kũu nĩ kuongerera bei kũrĩ mũndũ wa Kenya wa kawaida. Na marongerera bei nĩ tondũ wa thirikari gũkĩongerera maguta. Nĩ tũgũkorwo tũkĩona matukũ ma gũka andũ arĩa nao mamanufacture indo Kenya, tondũ aingĩ mahũthagĩra ndithũrũ, nao makĩongerere. Mũtu wongererwo bei, inflation mweri ũyũ yĩongerere. Mũndũ ũrĩa ũrakua mũrigo ũyũ nĩ mũikia kura wa Kenya na mũikari wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ wega thirikari ĩmenye economy ya bũrũri wa Kenya ĩranaga through maguta, na nĩ wega mbere ya kuongerera bei ya maguta mamenye kũhutia bei ya maguta nĩ kũhutia mĩena yothe ya mũikarĩre wa mũkenya. Proposal itũ nĩ ĩno ta andũ a Kenya. Namba ĩmwe, thirikari no nginya ĩrũe igoti rĩa VAT na an extra 5%, icio igũka kĩndũ ciringi 8. Thirikari no nginya yeherie fuel levy ĩrĩa o enyewe mongereire mwaka wa 2024, ici igũka ciringi 7. Na kuma kĩgĩna gĩtagwo Fuel Stabilization Fund, tondũ kĩrĩ na mbeca, thirikari no nginya yeherie bilioni ingĩ 5 cia gũthaitĩra andũ a Kenya na njĩra ya kũmahe subsidies, na icio igũka ciringi 12 o rita, tondũ Kenya ĩhũthagĩra rita milioni 400 ma ndithũrũ na betũrũ o mweri. Na tweka ũguo andũ a Kenya no mehererio mũrigo wa ciringi 27 thaa ici gũtarĩ gweterera. Ũndũ wa kerĩ, nĩ wega atongoria thirikari manyihanyihie mĩrĩre. Kĩndũ gĩkĩ matindaga magĩtũinĩra gĩtagwo G2G, nĩ biacara ya andũ erĩ atatũ me thirikari-inĩ. Kũngĩhoteka atĩa andũ erĩ atatũ rĩu nĩ gũkena marakena nĩ ũndũ wa baida ĩrĩa marathondeka maguta-inĩ, rĩrĩa andũ othe a Kenya mararĩra, na gũkorwo atĩ andũ acio no tũhete kanya ga gũtongoria bũrũri wa Kenya ihonge-inĩ itiganĩte, na andũ acio no mathiĩte Turukana makoya maguta ma andũ a Kenya makamatua mao. No nginya ũhoro ũyũ wa wĩyendi ũkinye mũico, na andũ a Kenya especially arĩa mahetwo kanya ga gũtongoria, nyihanyihiai ũhoro ũyũ wa kwenda mbeca mũno, nĩguo tũthaitĩre andũ a Kenya na tũthaitĩre economy ya Kenya, na tũtige gũkena rĩrĩa andũ arĩa angĩ a Kenya othe milioni 50, close to 60 million mararĩra atĩ andũ erĩ atatũ rĩu nĩ gũkena marakena nĩ ũndũ wa bei ya maguta kuongererwo, tondũ G2G nĩ yao, rĩu nĩ marathondeka baida nene, rĩrĩa andũ milioni 60 a Kenya mararĩra. Atongoria Kenya no nginya manyihanyihie ũhoro ũyũ wa kwenda mũno na ũhoro ũyũ wa kwenda kũhinyĩrĩria andũ a Kenya.
Erokamano.
Erokamano.
Honestly speaking, kwenye swala la mafuta, unajua sawa, siasa kuna wanasiasa ambao wengine wataongea ukweli, lakini pia vile vile wengine wataongea ili ionekane wengine ni wabaya, lakini kwenye swala hili hapa la mafuta na hata namna ambavyo inazungumziwa, you can tell kwamba there is something wrong somewhere. And hata kwenye hizo deals ambazo wanazungumza kina William Samoei Ruto, kuna issue, sio kama tunaelewana, kuna issue hapa, lakini hiyo issue ndo hawataki tuzungumzie. Yani kwa upande wao wanataka tuamini kitu kingine tofauti. Na unajua mimi naendelea kuambia hawa viongozi ambao angalau wanauelewa kwenye hivi vitu ambavyo vinaendelea vya mafuta mafuta. Unajua huko nje wananchi maybe wanaambiwa tu hizi stories za vita ambazo zinaendelea huko nje ya nchi, na ndo imesababisha mpaka bei ya mafuta ikapanda, na hapo ndo wengi wanaelewa, wanaishia hapo. Yani kama hawangekuwa hawa viongozi ambao at least wanajua, unajua mtu kama Rigathi Gachagua kuna namna anapata taarifa yeah, kuna namna Rigathi alikuwa kwenye serikali na sio kila mtu ambaye yupo kwenye serikali anaelewana na William Samoei Ruto. So at the end of the day chochote ambacho kinafanyika, afu hii ni chain, yani huwezi ukafanya mtu mmoja deal mafuta sio na nini pesa, kuna vitu huwezi ukafanya mtu mmoja na ukafaulu, ni ngumu sana. Na ndio maana unapata kina Rigathi Gachagua wanapata hizo taarifa, akina Ndindi Nyoro wanazipata hizo taarifa.
So wanapokuambia it's fine, kuna hiyo side ya opposition kwamba mwisho wa siku lazima wawe ndo hivyo Ruto mbaya na nini na vitu, lakini kuna hiyo side nyingine ambayo wanakuambia ukweli. So serikali hii hapa kina Wandayi hawawezi wakatudanganya kwamba oh, sijui cartels. Nilikuwa namsikiza Wandayi akiongea cartels, sijui wamefanya mafuta kwani surely president, waziri, mnataka kutuambia bado kuna cartels ambao wanafanya bei ya mafuta inakuwa juu? Tuongeeni ukweli. So which is which? Ni vita ya nje ya nchi ama ni cartels ambao wako hapa ndani ndo wanafanya vitu vinakuwa ngumu? Kwani kuna mtu leo hii ni more powerful than hata president ama waziri, mpaka yani yeye anaweza kafanya anavyotaka na mwisho siku Kenya nzima mafuta ikapanda na 30 bob ama 40 bob? It doesn't make sense. So at the end of the day, hata kama hawataki kuambiwa ukweli, lakini hawa viongozi wametusaidia sana kujua kinachoendelea kwenye hii serikali. Hiyo inabidi tuwaambie. Nimemwona Oscar Sudi. Sudi hata angenyamaza tu. Sasa Sudi hapa sijui anajaribu kutuambia nini, kwa sababu haeleweki. Hebu msikilize hapa Sudi ndo tuendelee.
Wamunyoro na timu yako, Wamunyoro Express, nimewaona mnasema mafuta imepanda bei, lakini nyinyi Wamunyoro na hiyo timu yako, yani hakuna mtu anafikiria hata kidogo, yani kufikiria hata kidogo tu. This problem ni ya international, si ya Kenya, sio ya Mlima, sio ya Rift Valley, si ya Coast, si ya Nyanza, ni shida ya international. Yaani hata wenye wamesimama hapo nyuma yenu hawawezi kuambia hapo tunatupa mbao. That's why ukiona Eugene amepigika mpaka ni kama hata kichwa haifanyi. Ukiona Matiang'i, you don't, I don't know, I think there's a problem with you, Matiang'i. Hujawahi pitia hiyo vitu unapitia hiyo ya opposition. That's why saa yote unalala hata ukisimama. Kama leo umekuwa na shida, unataka kulia, sijui unataka kufanya nini, eh? Hata ukiongea yani akili haiko hapo, iko mbali. Huyu mwingine kando yenu Kalonzo, huyo aliweka free, huyo hata hana haja. Sasa mkisema ati sijui ile mafuta ilifanyika nini, ilikuwa inafaa kuwa G2G. Kwani nyinyi ndio mlipanga G2G? Mwenye alipanga G2G hakuwa anajua alipanga G2G. Sasa niwaulize, mnasema ati wenye hiyo mafuta mara ni waziri na mwenyewe. Sasa kwani hii serikali ni ya nani? Ni ya wale wadogo ama ni ya huyu mkubwa alafu wa waziri? Sasa mkisema ati kuna deal ilifanywa hapo sijui hao wakubwa lakini wamewekelea watu wadogo. Unajua msionanga Wakenya ni wajinga. That's why naona hata Gen Z siku hizi online wanawauliza maswali na wanashindwa. Sasa kama hawa ndio opposition. Hata tukipatia Gen Z waendeshe nchi sahi, wako na akili 50 times than you guys. Yaani nyinyi mna Eugene amekaa hivi, yani hao wengine wadogo wadogo hapa mnawaumiza. Si mngeulia lunch hata ndio mkuje mfanye hiyo press. Kwa sababu najua Wamunyoro yeye ni kuropoka tu. Matiang'i pressure ni mingi. Sijui atoke, sijui aendelee, sijui afanye nini, lakini najua Uhuru anamsukuma akaekae hapo anajaribu ku please boss yake. My friend Matiang'i, mambo yanabadilikanga bwana. Hii problem ya mafuta ni international. Ukienda nchi, sitaki kutaja majina ya nchi ya watu. Ukienda nchi nyingine hapa karibu utapata wameongeza na 100, wengine wameongeza na 60, wengine wameongeza na 100 na 100 na kitu. Yaani sisi bado tunajikaza na tunaomba Mungu sana tuombee nchi yetu. That's why hakuna kitu nyinyi mnapanganga. Mnaokota takataka yote kwa pipa. Unachomwa na chupa, unachomwa na sindano ilikuwa kwa pipa, unachomwa na sahani hata ilikuwa imepasuka imetupwa kwa pipa, mkebe ilikuwa, kwa sababu unaokota kila kitu tu na kuongea. Si hata muanalyze mseme hii statement inakaaje, kuna ukweli hapa. That's why tunawaambia tafuteni sera. Tafuteni sera ndio mkuwe na maneno ya kuongelesha Wakenya, kwa sababu mnajiaibisha.
Mnajiaibisha sana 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 sana, mnajiaibisha sana. So Wamunyoro, wewe sio mbaya sana, kwa sababu ukiona umeweza akili ya hii watu wanakaa nyuma yako na vile uko chini kwa mtaro, eh? Inamaanisha hawa wako chini zaidi. Hey, mnaongelea maneno ya mafuta na ndio imeongezwa sijui pesa ngapi? Muulize kwanza, mngefanya research kwanza. Hii problem ya mafuta sio yetu, ni ya Middle East yote hiyo, na imeaffect mainchi zote za Afrika na kila mahali. Nawahurumiaga sana nyinyi makatuni. Makatuni tu hapo. Mnafanya tu cartoon 24/7. Yaani hamna kazi, mwende kwa shamba mlime.
Najua hata nyumbani kwake Uhuru Kenyatta anaangalia hizi videos, anaangalia drama ya mafuta, hivi vitu ambavyo vinazungumziwa, namna ambavyo akina William sasa hivi wanazungumzia vita za sijui za wapi na wapi. Najua hata na yeye anashangaa tu, anasema jamani, hawa watu si kuna wakati wamenipeleka speed hapa juu ya mafuta, eh? But ndo hiyo sasa imeshafika hapo ilivyofika. Akina Oscar Sudi hawaamini. On the other side kuna baadhi ya viongozi ambao wanapozungumzia hali jinsi ilivyo, sidhani kama naweza nikakosa kuwawekea hapa muone wanazungumza kitu gani, na miongoni mwa watu ambao pia nilikuwa nimeweka kwenye lineup ya video hii hapa ni pamoja na mbunge wa Embakasi, anamzungumzia Babu Owino, so tumsikilize alafu ndo tumalizie.
I want to register my disappointment and the contempt with which the government is treating her citizens. The government did assure us that there was enough fuel to last Kenyans for 14 days, 2 weeks. Then, to our surprise, the government is increasing fuel prices for petrol by 28 shillings and for diesel by 43 shillings. That clearly tells you that the government does not respect its citizens. We as leaders, we cannot sit and watch the oppressors, who are the government, frustrating Kenyan citizens. They did tell us that there was resignation of some of the officials from the ministry, and even the DG EPRA did resign, PS did resign, because we were told that they were involved in fraudulent activities that was acquiring fuel which was going to be adulterated, and that fuel was going to be increased by 14 shillings. Today, to our surprise, the government is increasing fuel by 28 shillings petrol and 43 shillings diesel. It means that even that 14 shillings, the one that was adulterated, would have been better because it was only going to increase by 14 Kenya shillings. I want to tell Kenyans that increasing fuel prices means increase in cost of living. Cost of living has been a major issue of concern. Kenyans don't have jobs. Increasing fuel means that the transport cost is going to increase. Therefore, Kenyans are going to be overburdened. It means that anything that is capable of being transported, from fertilizer to anything that is helping in agriculture, is going to increase. What does that mean? That an increment in transport cost is going to be taken care of in the final product, which is the food that is going to be sold or a good that is being produced. And therefore it means that when you increase fuel price, you are going to automatically increase the cost of food in our nation. When you increase the cost of food, then the high cost of living that we were running away from, the cost of flour, cost of unga, cost of mboga, cost of any other thing that is capable of being transported and or eaten is going to be increased.
So a normal Kenyan, the disposable income is not going to be increased. Therefore, these Kenyans are going to be overburdened. Why should the government treat her citizens with lots of contempt? Increasing cost of fuel will further increase the cost of electricity. There's part of electricity in our country that we generate by use of thermal power plants. And in these thermal power plants, we use fuel in these plants. The moment you increase that cost of fuel, it means that the cost of electricity will increase. Increasing the cost of electricity is going to overburden Kenyans. Increasing cost of electricity is also going to increase the cost of production in various factories. In various factories where there's manufacturing. So the cost of production is going to increase, and when it increases, the price of those goods that are produced in those factories are going to increase. When those prices increase, this is going to further increase cost of living in our country. So we want to tell Kenyans that we have a very dishonest regime, a government that is based on lies. We can never trust on them, and we want to warn this government that when this skyrocketing of prices of fuel will be implemented, this is the right time to call for maandamano. That maandamano that we used to say. And you journalists, you agreed with me that maandamano is good.
Yes.
Why did you agree? Because we said kufukuza wakoloni ilikuwa nini? Journalist, ilikuwa nini?
Maandamano.
Ilikuwa nini?
Maandamano.
Maandamano. Kuleta multi-party system ilikuwa nini?
Maandamano.
Maandamano. Kule Gen Z ku deal na the draconian finance bill in 2025 ilikuwa nini?
Maandamano.
Mbadi kupata kazi ilikuwa nini?
Maandamano.
Si ni ukweli? So maandamano ndio, hii ndio time nzuri ya maandamano. Hii time ya kuincrease prices za fuel, because Kenyans are already suffering. So if you don't embrace maandamano, wewe mwenyewe utaumia. So I'm so disappointed. Kenyans are disappointed. This is not how we run a government, like a kiosk. Even a kiosk is run in a better way, very organized. This is disorganization of a nation and punishing Kenyan citizens. Iran alone does not bring fuel to Kenya. There are other sources where we can get fuel. We don't depend. 60% of the fuel that we receive, yes, is coming from that route. But we can change the route. There are other places where we can get fuel. Nigeria here has fuel, correct? The other areas that we have fuel. We were told that the CS who does not understand what type of fuel oil we are getting from Turkana. What are we waiting for? We have other ways of getting fuel. And we want this government to cushion. We want subsidies on these prices of fuel that we are experiencing. Time frame, we are going to communicate. The moment we give an ultimatum, it must be implemented. So Kenyans, be ready from wherever you are. Ukiwa huko Western, kuwa tayari. Ukiwa Rift Valley, kuwa tayari. Hii fuel price si ya watu wa one term peke yake. Hii fuel price sasa saizi hata watu wa two term. Niambie kama uko na mahali penye unanunua fuel at a cheaper price.
Do you think they are
The party that I represent is Linda Mwananchi, and it is talking now. I don't know which other party you are talking about.
ODM.
My brother, we are in Linda Mwananchi. There are those who are in Linda Tumbo, Linda Matumbo. Sisi tunalinda pump na tunalinda mwananchi, pump ya fuel na tunalinda mwananchi. The solution, the regime should go. That is the greatest solution. Mimi sina pesa ya kununulia Wakenya fuel kutoka nje, but tukiingia tuna reorganize serikali. Alafu solution, unajua bwana, my brother, we ni one term ama two term? We pia jibu swali langu. Eh?
Bas, ndo namna jinsi mambo yalivyo, mtazamaji wangu, lakini nadhani imefika point ambapo Ruto kumwamini inakuwa ni vigumu sana. Alafu ana bahati mbaya ujue, Tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027 and inakuja kumpiga wakati ana mambo mengi sana ambao anadaiwa. William Samoei mwenyewe ana ahadi nyingi tu ambazo hajatimiza, ukiachana hata na ahadi ambazo bado hajatimiza. Shida ndo hizo hapo zinaongezeka za mafuta, mwenyewe kubalance inakuwa ni vigumu sana. Lakini the problem ambao pia nimegundua na Mr. President ni anaonekana mfanyabiashara zaidi ya mtu ambaye anatakiwa kuwa rais ambaye anatakiwa kusolve issues, kwa sababu mimi nimekaa chini na nasikiliza pande zote mbili, tatu, nne, tano, yani pande zote tu, yani nasikiliza huku, nasikiliza Nyoro, nasikiliza Gachagua, kila mtu ambaye anaongea kuhusu mafuta namsikiliza, but inatokea kwamba biashara anafanya sana Mr. President mpaka inakuwa ni vigumu sana kubalance. Atafanya kazi saa ngapi, au atatafuta namna ya kuendesha biashara yake saa ngapi? Umenielewa? So hii pia inafanya mambo hayasongi namna ambavyo inatakikana. Kama ange concentrate, hivyo vitu haviendani. Yani kama unataka at the same time ufanye biashara yako, at the same time usolve issues ambazo zinakuwa, inakuwa ni vigumu sana. So kidogo kidogo hapo kwa kufanya biashara inakuwa ni vigumu sana. Lakini pia niseme, unajua hata kama ndo angekuwa amefanya uamuzi ambao ni sahihi, yani amejaribu, yani tuseme alichoamua, yani walijaribu kabisa. Hata mtu ambaye anaweza akaamini kwamba Ruto alikaa chini wakafanya, wakatoa bilioni 6.5 hiyo ambayo anaongea ndo mafuta isipande sana na vitu kama hivyo, trust me, bado watu hawawezi wakamwamini. Yeye mwenyewe alishajiharibia CV yake. Unajua kama kuna vitu ambavyo vingekuwa vimewekwa vizuri na ni vile vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa vya mwananchi wa kawaida, ingetokea shida moja kama hii ya mafuta, watu wangekuwa wanamwangalia wanasema, "Ah, but amejaribu sana, amejaribu sana baada hospitali tuko vizuri, mashule hata tumesaidiwa, tuko vizuri, tunashukuru serikali." But sasa kwa huyu hospitali strike, wanaofanya affordable shida, wanaosijui fanya nini, yani ni mashida after mashida. Sometimes unajua mi huwa nakaa chini najiuliza, na nyie ambao mna support serikali hamuoni ugumu kabisa kwenye kuisupport? Kwa sababu sasa ni nini na nini nafanya kazi vizuri, yani ambayo tu unaweza ukakaa chini unasema, "Kweli hawa watu wa chini when it comes to this and that, hapa walifaulu kabisa, hapa walipata kitu kizuri sana." Nini yani wewe ni nini unaweza ukasema leo hii kwamba hii inayo imekaa vizuri sana? Unajua unaweza kuwa unafanya mazuri sana, mazuri mazuri mazuri, mtu anaangalia anaona kweli hapa wana benefit wananchi wa kawaida. Hata shida kamoja kakitokea wanasema hapana, lakini kwa muda tumekuwa tukienjoy moja mbili tatu, acha na hii shida kidogo moja imetokea, acha ata solve. But again hakuna mtu ambaye atamwamini na imeshakuwa hivyo. So going forward hii hapa itamletea shida sana and watu watafeel uzito, and the more watu wanafeel uzito, the more watu wanafeel kwamba huyu ni kama amelemewa, kwa sababu ana uwezo wa kutufanyia mambo iwe rahisi, lakini tunamuona tu ana concentrate kwa vitu vingine, alafu pia ambao tunaambiwa biashara hizo ambazo wanazifanya, fedha ambazo zinataka kutusaidia ndo wanazotumia kwenye kutengeneza mambo ya kwao. Unawasikiza kina Ndindi Nyoro namna ambavyo wanakuwa na hasira hata wanapoelezea hii story. It's not something ambayo inasemwa kwa sababu wanamchukia, lakini there are some ambazo zinasemwa kwa sababu hafanyi vizuri kama rais ambaye pia anategemewa. Umeelewa? Ukishakuwa rais, ukishakuwa mzazi, mwisho wa siku unategemewa na unategemewa ili ufanye vitu ambavyo vinafanya nini, vinatakikana. Mtazamaji wangu, sio kama unanielewa? Yeah, so mambo kama hayo kidogo yanamletea matatizo sana Mr. President, and going forward inaweza ikawa vigumu sana. Watu ambao wanawasubiri na wasubiri sana Team Linda Ground, akina Oburu wamenyamaza sana, mbona waongei? By the way, mbona waongei? Oburu mwenyewe yuko wapi na anaongea nini kuhusu hii story ya mafuta hii ilivyopanda? Watuambie, wao ndo wana support two term, watuambie mbona wanaisupport, kwa sababu kila siku kadri siku zinavyozidi kuendelea tunapata tu vile vitu ambavyo vinatusukuma mbali, vinatutoa kabisa karibu na hiyo story yao ya two term, and inakuwa hivyo bado kabisa. Matatizo mengine najua yanaweza kawa yanafuata, lakini tuombe Mungu bwana, mambo ya I mean, hawa watu wasishikwe vibaya, Sababu tayari wameshakamatwa sehemu pabaya. So going forward tuombe Mwenyezi Mungu, tuone mambo yatakuwaje. So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kindly like the video to comment support sana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.